Alright, basi tunakuja kuendelea na picha letu mtazamaji, ambamo kijana kwa jina wa Magana alikosa kulipa deni kwa hiyo hoteli. Alikuja kuitiwa kina Kulewa Mweusi na kina Fred Mark. Na ukisikia ni Kulewa Mweusi nakwambia ni jitu. Rrr, kuja hapa ati wa Magana umekata kulipa deni. Lipa deni, silipi. Aya, wacha kunirusha mikono kwa mifuko. Nilisema mwanaume atanirusha mikono kwa mifuko kwa sababu ya nini? Kwa mkogomba akakonga manager. Wewe mtazamaji, cheki jitu liko na nguvu mtazamaji, cheki. Alipigwa make hiyo mbili mtazamaji, cheki. Alafu mangumi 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 mateke. Charlie Chaplin huku ako na demu yake kwa hiyo hoteli na watu wengine wakashtuka. Tutakuja kuona mtazamaji, huyu jamaa anapigwa kwa nini? Ashanta sana. Kwenda huko ama nampatie ngunia tatu za waru. Apiru viazi, apiru viazi, yes, yes. Sasa mtazamaji, Charlie Chaplin aliita manager akamuuliza kwani kunaendelea namna gani? Akaambia huyu jamaa akaona deni ya dhumuni 10. Mtazamaji, hata hazijafika shilingi, akaona deni ya dhumuni 10. Aya, kakai, kwani anapigwa kwa nini? Si akaona deni ya dhumuni 10. Aya, lakini wewe sinajua unakuaga na pesa. Sikia sasa mademu mazee, mtazamaji. Sasa Charlie Chaplin alianza kupatwa na wasiwasi. Cheki hata kukura ilishinda. Yaani huyo jamaa amepigwa hivyo juu ya dhumuni 10. Wacha mtazamaji, Charlie Chaplin arushe mkono kwa mfuko, asikie mfuko imetomboka. Cheki confirmation venye mtu ana confirm ama ni venye alikuwa amerusha kwa mfuko ingine. Aya, ai, imeraruka mtazamaji. Kata umana namna gani? Right on time. Akina Friend Mark, akina Kulewa Mweusi mabodyguard ndio hawa. Cheki Kulewa Mweusi ndio huyo. Ye, mimi naweza rarua watu 15, hata wakikuja 25 naweza rarua wote bila kusikia kitu. Right on time yule bodyguard akakuja, lakini Charlie Chaplin hajamuona, anasema nini bodyguard kitu gani? Sura mimi naweza mgonga, naweza mpiga karate, judo, taekwondo, hawezi ni pia kuna mtu natabua. Wacha muone mtazamaji nyuma, cheki mimi hata sina ubaya, sina ubaya. Gai, kwani umeshtuka? Cheki naye kamrembo ati ni kumuuliza ujinga. Vu ashanta shasha. Na hii ndio bill mmekula, mmetumia 500 nyinyi, hamjatumia mingi sana. Woi, Charlie Chaplin na meza. Sasa Charlie Chaplin anataka tu ili jitu limuondokee, akaitisha kahawa, letea huyu manze kahawa, letea. Oh, ikataenda namna gani? Right on time kukaingia Desagu wa huyo, yani wa maprofesa akaingia karibu na akina Charlie Chaplin. Sasa Charlie Chaplin anajiuliza, woi, yule kadhena vile anashikashika pesa, woi, siangushe tu pesa ama nilipie, woi, ikataenda namna gani? Sasa Charlie Chaplin akashindwa, we kwenda kuamka mtazamaji, kwenda kuambia kadhee, naye jitu likarundi. Lile jitu ambayo Charlie Chaplin anaona anashtuka. Charlie Chaplin oyoyoyo oyoyoyo akamchezea kabaya. Aya, kwani wewe ni jini? He, mtazamaji, sasa Charlie Chaplin ametokwa na wazimu, hana kitu. Cheki, anajaribu kuita wa maprofesa, enda nilipie ndesagu nilipie, wa mimi hata sina ubaya. Kwenda kuamka akapatana na lile jitovu, sina ubaya mimi hata nilikuwa napanguza panguza nini ingine, niletee madazi na unipatie change ya dhate. Sasa kwenda kupatiwa change mtazamaji, lile jitu likaangusha coin, likaangusha coin, na zile coin ambalo liliangusha coin ambazo Charlie Chaplin ameweza kutumia. Kuona ile coin mtazamaji, akaona sasa hapa ndakapiga ki Cristiano Ronaldo, lakini nyuma mtazamaji akina Kang'ethe waliweza kumsikia kwenda kuchukua jitu likakuwa limerudi. Aya, ati nilikuwa nakupati. Aya, nini nini nini? Aya, kwa sababu ni nini niko hapa nyuma? Kwani una nyamba halafu unataka kushika unyambo yako? Ile panya kwenda kuchukua mtazamaji. Jitu likakuwa liko sawa sana tena mtazamaji. Aya, kijana utaenda hivyo ung'ete, eh? Hebu angalia panya ni huku tunaoshaga kila siku, hata mende hakuna. Mimi nakuaga sure bet. Mtazamaji, cheki Charlie Chaplin alishachukua kale ka coin akijifanya ati ni socks alikuwa anatengeneza. Sababu ni nini? Tuandikie kabiru, mimi hata sina ubaya, sikuwa na ubaya mwingi, ni vile nilikuwa nasikia kujikuna kuna, haina shida. Shika mtazamaji akalipona ile coin yake. Mtazamaji, asante kwa kuangalia picha letu. Mtazamaji, ningependa uweze kusubscribe na ukitaka nikutangazie kitu mtazamaji, namba ambayo iko hapo chini unaweza nipigia.